Mtu mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 17 hadi 20 amefariki dunia wakati akijaribu kuvuka maji katika korongo kutoka kitongoji kimoja kwenda kingine katika kijiji cha Ruhindo kata ya Dakawa halmashauri ya wilaya Mvomero kufuata mahitaji. Hii ni Jambo TV na mimi ni Sombonde.
Naitwa Selemani Kasimu. Nilikuwa natoka nyumbani baada ya kutoka mtoni kuvua samaki, nikawa nataka kuja kuuza samaki. Kwa hiyo nikamkuta naye nyumbani, akasema twende wote na mimi nikachukua mahitaji yangu. Nikasema sawa. Kufika hapa korongoni, wakati wa mimi nikavuka nikatangulia, yeye alikuwa nyuma, kuna wenzetu ambao walishatangulia kuvuka. Baada ya kuvuka kufika korongo la pili hapa, nikaona nyuma maji yamemshinda, nikajitahidi kurudi nyuma kumuokoa, nikaona na mimi nashindwa, nikapiga kelele, wananchi wakaja hapa wakanisaidia, ndio tukamuokoa akiwa tayari ameshafariki.
Kwa jina naitwa Haruni Mwanahemba, ndio mwenyekiti wa kijiji cha Wami Ruhindo. Mimi tulikuja huko ilikuwa kuangalia maafa ya nyumba ambayo zimeuzuliwa na mvua. Baada ya kuja hapa, baada ya kufika wakati tunapitia nyumba zilizozuliwa na nyumba, wananchi wakanipa taarifa kwamba kuna mwananchi mmoja amefanyaje, amezama kwenye korongo kubwa, akija akivuka kwenye kitongoji kingine ambayo inaitwa Sagayo kuja kitongoji mama ambayo inaitwa Ome kitongoji cha Ruhindo kuja kutafuta mahitaji. Baada ya hapo ndo tukaja na wananchi wengine kutoa msaada. Baada ya hapo ndo tukaja, baada ya kumtoa mwenzetu akawa amepoteza nini maisha.
Hii ndo hali ilivyo katika eneo hili la Dakawa wilayani Mvomero mkoani Morogoro, kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani hapa na kusababisha baadhi ya makazi ya watu kujaa maji pamoja na baadhi ya ofisi. Nimezungumza na wakazi wa eneo hili, wamesema kuwa hofu yao kubwa ni kupatwa kwa magonjwa mlipuko.
Kwanza maji yametokea huku bwawa la hatari, hii ya pili yametokea mtoni kabisa. Kwa hiyo sasa hapa naona changamoto inakuwa kubwa, maji yanajaa kama hivi mnavyoona, vyoo vyenyewe ndio hivyo vimejaa maji, vinyesi vinatoka juu. Kwa hiyo sometimes unaweza ukajikuta hata magonjwa yanakuja tu. Umeona sasa kama hivi watu wanatembea hivi kama hivi tuko pekupeku hivi, umeona? Kwa hiyo shangaa unapata magonjwa. Yaani hapa tulikuwa tunaomba msaada kama vipi hapa, watuwekee miundombinu.
Kwa majina naitwa Pascal Peter Madinda, ni mkazi wa hapa Wame Dakawa. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa kukoboa mchele, kununua mpunga na kukoboa, nauza mchele. Kama hali kama hii mnavyoiona, maji yamejaa, tuna karibu leo siku ya 7, hata kazi kwa kweli zimekuwa ni ngumu. Pia hata wateja wamekuwa ni wachache, kwa sababu kwa kulingana na hali ya maji kama hivi, mtu anaweza akapita tu hata na gari. Kwa hali kama hii, hata mtu kushuka na kuja kuchukua mchele inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunapitia wakati mgumu pia ukilinganisha na maji jinsi yanavyokuja, yanakuja na uchafu wa aina mbalimbali, yaani hata magonjwa mlipuko yanakuwa ni rahisi kama vipindupindu na magonjwa mengine. Kwa hiyo sisi rai yetu tulikuwa tunaomba serikali ya Mama Samia ijaribu kutusaidia, tusambazie hata dawa ziweze kutusaidia kwa ajili ya magonjwa haya ya milipuko. Sababu kwa hali kama hii hatuwezi kuwa salama.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuona maji yamekuwa mengi kiwango kikubwa hichi. Hii ni mara yangu ya kwanza. Sisi kukaa kwenye maji kwa kijiji chetu hichi sio kitu cha ajabu kwa kipindi cha mvua, kwa sababu tulivyo kidogo kama tuko bondeni, lakini maji kukaa ndani ya siku 5, siku 7 majumbani haijawahi kutokea. Hii ni mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo tunapata hofu kidogo, na serikali inajitahidi kuangalia vyanzo gani vinavyosababisha kwa nini maji yanakuwa mengi. Lakini pia tulikuwa na tatizo la lile bwawa ambalo lilichimbwa na wakati wa kutengeneza barabara, bwawa la hatari, linaitwa bwawa la hatari. Tulilipa jina hilo kwa sababu siku za nyuma wazee wetu wakati barabara imekwisha, lile bwawa lilipokuwa likiwa na maji, watoto walipokuwa wakenda kuoga wakawa wanakufa hata kama mtu anajua kuogelea. Lakini vitongoji karibu vyote 9 na hichi cha kwa Muhuzi nacho nusu kiko kwenye maji, nusu kiko juu, na labda na kule sokoni kitongoji cha mwenyekiti anaitwa Lukanga. Lakini vitongoji karibu vyote vipo kwenye maji. Mikakati inafanyika kwa sababu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Mheshimiwa DC kwa kweli ni mtu ambaye sijui nisemeje, kila mtu anajua juhudi zake. Mheshimiwa DC amehangaika sana na hilo na yuko kwenye, nasema siwezi kumsemea sana, lakini yuko mbioni na tuko tunahangaika.
Tunahangaika kwa hali na mali kuhakikisha huduma zinarudi, lakini shida ni kwamba kama jana walitaka kujiandaa kabisa watu kuanza usafi na nini na nini, lakini jioni maji yakaja kama vile maji mnavyoyaona. Sisi shida yetu ni kwamba tu tunaomba Mungu atusaidie hizi mvua zisimame tu kidogo, lakini kurudi katika mazingira ya kawaida, yani muda wowote na muda wowote, saa yoyote. Mheshimiwa DC anahangaika sana na hilo.